Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, uweze basi kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na unaweza kulike, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Karibu tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kunufaika na kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu na uweze kuenjoy. Leo tutazungumzia ya kwamba adui wa rafiki yako ni adui yako pia. Adui wa adui yako ni rafiki yako. Sisi tunaompenda Mungu tumeagizwa kupenda wenzetu kama nafsi zetu. Na wale tunawapenda mara nyingi wakitujeruhi, yatupasa kuwasamehe, lakini shida inakuja pale mtu anakujeruhi alafu anakufanya kuwa adui yake. Kama walivyo wana wa nuru na wana wa giza, vivyo hivyo amini kuwa hata sisi tuamua kukubali wito wake Kristo kuwa nuru ya ulimwengu, tunao maadui ambao ni wana wa giza. Je, pana ushirika gani kati ya nuru na giza, kondoo na mbwa mwitu? Wala usidanganyike au msidanganyike. Wanawapenda hawawezi kuwa na ushirika na wanaowaumiza. Mtu akikuchukia anatafuta mtu mwingine anayekuchukia pia. Wanakusanyana, wanakuwa kakikundi, lakini hakuna upendo ulipo kati yao, bali ni roho ya giza yenye chuki iliyojaa visasi. Sasa jihadhari, rafiki yako akiwa na ushirika na adui yako, usimwamini tena, maana rafiki wa adui yako ni adui yako. Tusiwachukie, bali tuishi nao kwa akili, kama Yohana 15 mstari wa 3 na Warumi 12 mstari wa 9. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru kwa kunisikiliza. Asante.